Mtume kapiga mfano hiyo hiyo miili, fa inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama. Sikia, idha salahat, kipande cha nyama hiki kikichengea, salaha aljasadu kullu, mwili wa mwanadamu wote uchengea. Wa idha fasadat, na kipande cha nyama hiki kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wote wa mwanadamu huharibika. Nkipande gani hiko cha nyama? Mtume kakiweka wazi, ala wa hiya alqalb, jua na kufahamu ni moyo. Sasa huharibika mwanadamu yeye nzima, kunena kwake, kutenda kwake, kuamiliana naye kwa watu, na watu, kutangamana na watu, kufanya kazi na watu, kwenye nyanda zote, huja akachefuka akava muharibifu. Kumbe ni kipande cha nyama kimeharibika. Amelenga hajalenga? Na mwanadamu ana maneno mazuri, vitendo vizuri, muamala wake mzuri, tangamano lake mzuri, hatajiki hasikiki isipokuwa mazuri, mpaka kifo chake kikawa ni msiba wa nyakangia na nyakatoka, kwa sababu kipande tu chake cha nyama kilikuwa ni kizuri. La Mtume halianguki. Sasa ipe mizani wewe, ni mchafu wa maneno, ni mchafu wa vitendo, ni mchafu wa kutangamana na watu, husikika kwa maneno mazuri, husikika kwa tangamano nzuri, abshir, huwa na bishara nzuri. Lakini ukijipima mwenyewe na mizania iko kwetu sisi wenyewe, ni muovu wa maneno, muovu wa kutangamana, ni uso mbele ya watu, undani wake wewe una hatari. Kwa hivyo jirekebishe biaqrabi wakati mumkin,